Kuna namna ambayo kuna.
Alafu mashabiki ambao sisi tunawatolea mifano na mashabiki ambao si mashabiki wanasema wale oya oya. Asilimia kubwa watu mashabiki wenzetu wanaenda uwanjani wanachama kabisa ambao wapo karibu sana na timu yao.
Yeah.
Hata kama anaenda anapiga makelele, lakini ashawekewa utaratibu ambao utamrahisishia kupata ile kadi ya wanachama na kulipa.
Mazingira yako vizuri.
Ndio maana wanakuwa na mahaba.
Mi hapo nitakuwa mi nitakuwa na nini tofauti. Yaani kwamba yani shabiki lialia anapiga kelele kabisa jukwaani sijui nini, anakauka na sauti, ajue wachezaji wake.
Kaka, mimi na mfano nimeenda kwa Mkapa mimi, mchezo mmoja wa Simba alikuwa anacheza na Azam.
Piwa
Shabiki wa Simba, sawa, tena kwa nimekaa jukwaa lile la waandishi wa habari. Upande sasa wa pili kuna mashabiki pia wa Simba na Yanga na walikuwa wanabishana bishana. Mechi inakuisha, shabiki wa Simba anaulizwa goli kafunga nani, hajui. Na alikuwa uwanjani. Mechi imeisha, anaulizwa goli ya magoli ngapi ngapi, hajui.
ya kutojua wachezaji.
Na kimsingi niwaambie kitu kimoja. Mimi Faraji nadhani umezungumza hoja ya msingi sana, lakini kiukweli nadhani lazima ifike sehemu tukubaliane kwamba mashabiki wanatofautiana. Kuna hao ambao wanaopenda mpira, anaufuatilia. Unajua kuna mtu anaopenda mpira na anaujua mpira na anaufuatilia ili kujua mpira. Kuna mtu mfano anakaa kuangalia mpira, yeye anachotaka tu ni burudani. Yaani mchezo unaweza ukaisha, unamuuliza shida ilikuwa wapi, yeye mambo hajui na hataki kujua.
Basi.